Na usiku wa leo wamefanya na wenzetu waliotangulia. Wanawasikiliza vizuri mashehe ambao wao ndio wenye baraza hili. Sisi wengine bado ni wanafunzi wao katika viwango vyote, na wanaogopa sana kusimama katika eneo kama hili, usije ukadondosha neno ikawa sababu ya kuleta mtafaruku katika baraza kubwa kama hili. Lakini kwa sababu nimetumwa na mashehe wangu, shehe wangu Sheramia, nisimame na mimi nisalimie. Kwangu mimi nimeona kwamba haina budi niseme katika neno moja. Kwanza, shehe wangu, tumie nafasi hii, sijui kama itakuwa ni mwafaka zaidi, lakini kiungwana naamini kwamba tunatakiwa tuombe radhi kwa wale wote ambao tulitoa ahadi na hatukutimiza ahadi zile. Sisi tuliolelewa na mashehe tunaambiwa kwamba katika dhambi kubwa unaweza kufanya duniani hapa ni kumkwaza shehe. Sasa wenzangu na mimi ambao hatukupata nafasi ya kufanya hivyo katika maana ya kutoa ahadi zetu zile, basi nafsi zetu zichukie jambo hili na tuombe radhi sana. Lakini sio kuomba radhi kwa maneno, kwa sababu wakati mwingine unaweza kusema kwamba uungwana kuomba radhi. Kweli inaweza kuwa ni kipimo cha uungwana, lakini haya ni maneno ambayo hata kwenye Qur'ani yameandikwa pale. Nafikiri kama sikosea, utanikumbusha shehe wangu, kama sikosei, aya 64 sura An-Nisa, wakati Mwenyezi Mungu anapomwelekeza mtume wake kwamba kwa hakika sisi sote tunapokosea, njia iliyo nzuri ya kuomba radhi ni kupitia kwake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hata waliotangulia kabla yake walipitia kwake, na hata mitume nayo pia ilipokosea iliomba radhi sana, na kwa hakika kwa Mwenyezi Mungu yeye ni mwingi wa kusamehe. Kwa hiyo katika usiku wa leo itoshe kuambia ndugu zangu kwamba tulipokosea ni vyema tukarudi nyuma na kuweka mambo sawa. Nimtake radhi sana pia ndugu yangu Bwana Mazinge, kwa sababu haipendezi kwamba kila siku unafanya jambo moja. Kiungwana iko hivyo. Hata sisi ambao ni viongozi wa kisiasa tunaambiwa kwamba siku zote ujitahidi ufanye jambo lililo zuri na linalopendeza katika macho ya watu, hasa wale unaoongoza, lakini pia viongozi wako waliokutuma kazi. Na kufika sehemu kiongozi umetumwa ukafanya jambo alafu wanaokuangalia wanakuambia hujafanya vizuri, irudie tena, maana yake huo ni mtihani mkubwa sana. Kwa hiyo shehe wangu Sheramia, mimi kwa niaba ya wengineo wote tukuombe radhi sana. Sina hakika sana kama kulikuwa na mtu ambaye ana nia ya kufanya haya aliyofanya, lakini kwa hakika jambo linalofanyika ni jambo jema. Ndugu zangu, sisi tuliolelewa hapa Mwantani, ili eneo kwa kweli kila siku linazidi kuwa dogo. Japo kwamba shekhe amesema tusiseme kwamba linakuwa finyu, lakini huo ndio ukweli wenyewe. Miaka 80 wakati tuko wadogo kabisa Zawiani, watu walikuwa wengi, lakini haukuwa wingi huu wenye kutisha sasa. Lakini mimi nilikuwa naongea na Sheramia wakati naingia, nilipoona nyumba haipo nikafikiri kwamba kutokuwepo kwa nyumba ile panaweza pakaleta unafuu katika maana ya kwa watu, lakini bado naendelea kuona watu hawana sehemu ya kukaa, na kwa kweli wakati mwingine unaangalia kushoto na kulia, alafu namwambia shekhe kwamba basi pia tulimalize hili tuanze jingine. Na kwa kweli eneo hili linahitajika sana, liendelee kupanuliwa, kwa sababu Waislamu wanaompenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanaendelea kukimbilia eneo hili. Na hizi nadhani shehe wangu Sheikh Abdulkadir, hizi ni radhi za wazee wetu, na hii ni dalili kwamba tunafanya yale ambayo wazee waliyataka na walituelekeza. Kwa mimi nikuombe Mungu sana shehe wangu, Mwenyezi Mungu akuendelee kukupa nguvu, akupe hekima ya kutuongoza, lakini akupe umri uone mafanikio haya yanapoendelea. Lakini pia tumshukuru pia shehe wetu Mazinge kwa kutukimbilia na kutufesi siku zote. Sisi tulio Bagamoyo na wale walio nje ya Bagamoyo tuendelee kukimbiliana, tuendelee kumwangalia shehe wetu, tuendelee kumsaidia, kwa sababu Uislamu ni sisi sote.
Ukimwachia yeye peke yake Uislamu utakuwa mgumu sana. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba yeye alikuwa ndiyo amiri kabisa, lakini yeye mwenyewe ilifika sehemu akamwomba Mwenyezi Mungu kwamba kama Mwenyezi Mungu wewe utanijalia kati ya wale ukanipatia moja, maanake mambo yangu yatakuwa mazuri zaidi. Sasa sisi tunaomwangalia ndugu yetu Sheikh Abdul Qadir, kwa nini tusiendelee kumshika mkono na kumwombea Mungu ili aendelee kuimarika na kuendelea kusimamia dini ya Mwenyezi Mungu hii na mambo yote yaendelee kuwa vizuri. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.